Sasa vile telefoni ndio nayo kupatia kiburi. Wewe ndio maana unakuwa nikakuachia makuta rasio unaenda kufama lwengine na bwana yako kule.
Baba na ba wapi?
We,
Niko na bwana, sina bwana sheri wangu, sina.
subiri leo utanijua. Na we, leo uko naenda kwenu. Uko naenda kwenu na nitamuita mama yako leo nimuoneshe vyote vile unafahamu nyumba.
Eh, Mungu wangu. Nani mwambia bwana wangu yu hapa? Eh? Niambie pa nataka kufanya haya. Alikuwa ananisikia sasa niko naongea. Shibalai Mungu wangu we. Sawa. Kuna shida.
Ewa wana na mafilme.
Niko naona boss.
Ile musile mapika haitamaliza mwingine mzima.
Hata kidogo.
Ah ah ah. Ah. Mafilme ya kuona mimi sipende kuona mafilme ya kuona.
Wewe mimi kazi unaingia na wewe si?
Hata siwezi ingia mwe kazi.
Nijua ni
Kazi ya kiaskari kama kiaskari. Kumbe niko naishi na mtu mubaya mwenyewe.
si mtu mbaya eh boss.
Ha? Hata. Wewe utamwona sio utaniingilia mie wewe ndo kanyo.
Nara au yonake?
Hata.
Sawa?
Ah, mama. Unaona kuona unaonyesha jipodo unaona ndio.
Mimi ni sababu kuambia niko na kumwangalia mama.
Unaenda kumwangalia mama.
Ah.
Ha? Journée ya leo dimanche hii njo journée bibi na bwana banekalaka kwa fasi hii mwa biko naongea we 17 heures unalaka wendo kamwangalia mama.
Basi naona nishakuwa siku mingi sionane na mamangu. Mwe nikamwangalia leo tunapata muda.
Ndio vile. Mbele ya kwenda mu journée gisi tulianza depuis busubuhi ndio lipasha onelaka pana sasa 17 heures unajipodoa ushakuwa ushapanga byako ndio toke onelake mimi. Vile kwake bien.
Sitagawia, nitakuja sasa hivi.
Eh, uona makuta transport.
Hata sina kama
Sasa nakule kwa mama ni kude kilometre utaenda isa uende 17 heures hii.
nilikuwa nasema ningekulomba na makuta vyote ya kwenda nayo.
Ndio vile. Okay. Banaweza ulomba hapa na kule ngapi?
Sijui hata mpaka kuuliza kama mwenzake.
Sere. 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 Bonsoir.
Sawa.
Unaitwa nani?
Abe.
Unaishi humu mwika?
Ndiyo.
Langu nafurikiaka sana na kupendaka sana na shindwa tu kukwambia. Ndio tunajitokeza kiwazi.
Mie.
Eh. Wewe.
Mie.
Sawa.
Mie hapa.
Nijue nini?
Sikufurahi tu.
Jeni, suna kwa kule kwa mere.
Pesa boss. Ndiyo, najua.
Eh, banaweza mulomba ngapi hapa na kule?
Hapa na kule 2 km.
2 kilomètres.
Inaweza kuwa 3000 francs.
3000 francs.
Eh.
Okay, maana aller retour 6000 francs.
6000 francs.
Eh, nana problem.
Na makuta kumachia mama na chumvi.
Ah. Eh, shuna mama kule nao kwa chumvi ka sabuni.
Pesa namuona mtoto wake anamtembelea ilifo mgode mwe vitu vikali sana.
Ni neno félicitations. Bonne idée. Ya transport ile.
Hii ndio nampatia na msaidia kwa hata kasabuni na tuchumvi.
Sawa.
Mespendo gawe.
Sitaka ya sheri wangu. Unaenda basi.
Okay. Maana hivyo naenda na 17h25 kena yake 18h ka ikukute huko hapa present.
Sheri yangu.
Hey. Salamu kwa mama.
Sawa.
Mere bose oh.
Oh.
Ah, rafiki yangu. Wapi tuko naenda?
Sijali ndugu zangu, ushapata maisha kule kwenye nilikuwa nakwambia, njoo tuko tunaenda kule ofisini.
Ah.
Yaani tukiisha hii pori tunafika kwenye mlima. Tuondoke wangu, usihofu.
Ofisi porini.
Sio porini, yani kumaliza hii ndio tunachomoka kwenye mjini, ndio fasi ambao ofisini kunakuwa.
Ile na mashaka.
Bado usio na mashaka ndugu zangu, twende ukapokee maisha.
Niko na shida ya hela, ndio maana niko nakuya huko.
Una shida hela?
Eh.
Hata hapa tumeanza mbele kwa kuona kama mimi na maisha zangu hela hizi.
Eh.
Na unaenda pokea zingine hela, tuondoke. Usihofu ndugu.
Maana kunaonekana kwa
Tena kila kitu, hata simu za kutoka za plastiki, shika na simu. Unaongea nitakwambia. Hakika ndugu, usihofu.
Ah. Mama ya. Kitambala ya mmoja yo.
Usiogope hiyo, usiogope. Tuondoke.
Bali sababu hapa.
Usiogope ndio. Tuondoke, tuondoke ndugu. Tuondoke.
Haya kushinda.
Ah, c'est kazi.
Ah, nilikuwa prepare bwanangu gisi ya kutoka.